Matokeo ambayo mmeyapata, maana wana Simba wengi hamkutegemea matokeo kama haya siku ya leo.
Asante, ndo mchezo tumewapokea kwa mikono miwili. Haikuwa bahati yetu leo, tumefanya kila linalowezekana tuweze kupata alama tatu, lakini bahati haikuwa kwetu. Kuna maisha unaweza ukafanya jitihada zote, lakini kama bahati haiko kwako na Mungu hajataka, huwezi kuwa successful. Tumefanya kile inawezekana tupate ushindi leo, lakini imeshindikana. Unaona Jean Charles Ahoua kuna moment kama tatu ameshindwa kuzitengeneza, kuna nafasi ya goli. Leonel Ateba amekosa nafasi mbili, lakini Mpanzu the same nafasi tatu za wasi ameweza kukosa, lakini Ladack Chasambi ametufunga goli kwa kurudisha mpira nyuma. Ni mchezo, haikuwa mantiki yake.
Hamumlaumu wala
Sisi hatumlaumu hata kidogo, kwa sababu haikuwa dhamira yake kufunga, ni bahati mbaya anarudisha mpira kwa back pass kwa golikipa. Bahati mbaya golikipa alikuwa haipo golini, anapishana na mpira, tuna concede goli ambalo wao ndio lime level scoreboard, maana yake limefanya equalization. Kikubwa na Simba tushukuru alama moja tumeipata hapa, haikuwa nyepesi, mechi ilikuwa ni ngumu. Yes, wanaongoza ligi ya Afrika kwa alama 45, si nafasi ya pili 44. Bado michezo 14. Huu mchezo bado mchezo 13, huu mchezo 17, maana yake ligi bado ni marathon, bado tuna mechi nyingi za kucheza. Kikubwa tujiandae na mchezo wa Tanzania Prison tarehe 11 pale uwanja wa KMC.
Mashabiki wa Simba bila shaka mtandaoni kwa wanamwataki kweli kweli Chasambi kwa ambacho amekifanya, lakini yeye pia anaonekana anajutia kwa ambacho amekifanya. Tunamuona pale ametoka benchi akiwa ana huzuni huku akiwa analia kabisa. Mashabiki wa mtandaoni tofauti na wewe, unamwambia nini Chasambi?
Mimi kwanza namwambia bwana mdogo Chasambi, kwanza pole kwa kadhia ambayo imemkuta, ni pressure mchezo, lakini pili ni mchezaji mzuri. Wana Simba wanatakiwa waelewe nini maana mchezo. Hawataki kumwataki Chasambi, wanatakiwa kipindi hiki wampe faraja, tuwe karibu naye, tumfariji ili arejee mchezoni haraka. Na Chasambi hili ni kosa amefanya, lakini tumemsamehe, ni jambo la kawaida. Wana Simba tumelipokea mikono miwili. Kuna wachezaji wengi wajifunga, sio mara yake ya kwanza kujifunga. Aishajifunga Abdazaki Hamza, aishajifunga Kevin Kijiri, ila wote tumewasamehe, ni sehemu ya mchezo. Mchezo ulikuwa ni mgumu, unaona dakika za mwisho Elie Mpanzu ana dribble kwenye wide space, eneo la kushoto, anatumia inner half space kupeleka mpira katikati. Leonel Ateba pamoja na Dibla Fernandez Mavambo wanagongana, wanashindwa kufunga mpira, wako peke yao. Maana yake it is not our day today, ilikuwa sio siku yetu. Yaani tumefanya kile inawezekana, mpira umeshindwa kuingia wavuni.
Kila linalowezekana.
Yes, angalia moment ya mwisho, dakika ya mwisho.
Linalowezekana.
Elie Mpanzu ana drivers force kwenye eneo la kushoto, anapeleka mpira kwenye eneo la katikati, inamkuta Dibla Fernandez Mavambo pamoja na Leonel Ateba wanagongana, goli liko peke yake. Unanielewa? Maana yake goli hii, mechi hii imechezwa.
Kwa hiyo kama uchawi
Unaona vizuri? Kwa hiyo niseme kwamba tumefanya kila linalowezekana, ila bahati haikuwa kwetu.
kwamba mmechezewa.
Tumeridhia na matokeo, tunachukua alama moja, tuna alama 44, tuko nafasi ya pili. Wana Simba tujipange na michezo inayofuata. Michezo bado ni mingi na tuna imani tutachukua ubingwa bado.
Wanasema kwamba ametoka langoni golikipa wao ambaye amekuwa man of the match leo, amekaa striker ambaye wao wanamtegemea kufunga, lakini bado mmeshindwa kuwafunga.
Of course amepata kadi nyekundu kwa sababu ya tabia ambayo sio njema za kimchezo. Tabia ambazo unajiangusha mchezoni, unapoteza muda, haikuwa tabia rafiki. Hii kadi nyekundu alitakiwa kupata mapema sana dakika za mwanzoni. Hata hivyo refari amemfeva na kumbeba sana mpaka muda huu ambao amemaliza. Lakini kimsingi hawa Fountain wa timu nzuri, walikuwa wako vizuri kule kuzuia. Most of time walikuwa wanacheza kwenye low block kwenye eneo lao, watu wengi wacheza nyuma ya mpira, wanafanya counter attack kwenye maeneo ya juu, mashambulizi ya kushtukiza. Kuifungua defense yao ilikuwa ni ngumu. Tulipata nafasi nyingi ambazo umakini tu umeweza kuwa hafifu, kuchukua mpira kuingiza golini. Angalia nafasi aliyopata Ladack Chasambi first half, alikuwa peke yake kwenye penalty box. Kaitoa pasi na Elie Mpanzu kapiga off target. Angalia Jean Charles Ahoua the same, kaitoa mpira kwenye 14 zone kapiga off target. Maana yake hatukuwa na good concentration kwenye eneo la washambuliaji, umakini hakuwepo, na hali ya utulivu haikuwepo. Hicho ndicho ambacho kimetukost. Haya ambayo yametokea leo tuchukue kama somo, we learn through mistake, tukafanyie kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Mechi inayofuata tutafanya vizuri inshallah.
Kila la heri.